Mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a ameitaka Wizara ya Elimu kuahirisha ufunguzi wa shule kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa nchini. Ng'ang'a amesisitiza kuwa ufunguzi ulioratibiwa wiki ijayo ni hatari kwa wanafunzi wanaosafiri, ikizingatiwa kwamba maeneo mbalimbali ya taifa yameathirika na mafuriko. Wito huu unajiri siku chache baada ya Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang kutangaza kwamba shule zitafunguliwa kwa muhula wa pili wiki ijayo licha ya mvua kubwa inayoendelea nchini.
Akizungumza wakati wa hafla ya kugawa basari, mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a alipendekeza ratiba ya kufunguliwa kwa shule wiki ijayo ihairishwe kwa angalau wiki moja, akieleza wasiwasi kuhusu mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa nchini. Bi Ng'ang'a aliitaka serikali kukumbatia ombi hilo ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi. Mapema Alhamisi, Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang alisisitiza kwamba shule zitafunguliwa kama ilivyoratibiwa na mikakati iliyowekwa kukabili athari ya mafuriko itaangaziwa. Kwa kuwa uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi, wazazi huko Thika wameitaka serikali kuahirisha ufunguzi wa shule hadi hali ya anga itakapokuwa tulivu. Wazazi hao wakionyesha hatari zinazotokana na mito iliyofurika na barabara zisizopitika, wameeleza kuwa hawataruhusu wanao waende shuleni mpaka hali itakapokuwa sawa. Mafuriko yanayoendelea nchini yameathiri maeneo mbalimbali na angalau Wakenya 70 wamepoteza maisha yao na maelfu wamekosa makazi. Serikali imewataka Wakenya kuwa waangalifu huku ikitangaza mipango inayolenga kuzuia maafa zaidi na kupunguza uharibifu unaotokana na mafuriko. Israel Omwai, Runinga ya KU.